Fitness.
Mandonga Mtukazi, unazungumziaje pambano la kesho?
Bwana, mimi nichozungumzia pambano la kesho kwamba cha kwanza tumuombe Mwenyezi Mungu atuwekee wepesi na pumzi zetu na afya zetu, tuamke salama kuelekea pambano la kesho. Hapo Kinesi hapo kuangalia dabi ya Dar es Salaam, dabi ya kitaa.
Mandonga, wewe ni nini hasa siri ya mafanikio yako? Kwa sababu imekuwa ikionekana kwamba ni mtu ambaye umekuwa ukifeli, lakini ni mtu ambaye umekuwa na mafanikio makubwa zaidi hata wale ambao wamekuwa wakifaulu.
Bwana, mafanikio makubwa kwangu mimi Mandonga Mtu Kazi, mimi na matumaini kwa kila jambo na nishaamini lolote linalotokea mimi kwangu mimi liko safi. Yaani mimi ukinipiga poa nikishinda poa, kwa sababu Mandonga sina mbambamba. Ina maana ninachokiamini mimi kwa Mwenyezi Mungu, yaani pambano lolote linaloandaliwa, matokeo yote yanayotokea, mimi kwangu nimeafiki na nimekubaliana nayo kutokea kwa uwezo wa Mungu, kwa sababu hakuna mwanadamu anayejua kesho. Yaani kama kesho hujui, basi amini linalotokea lolote huwezi kulitambua katika maisha ya mwanadamu.
Neno moja kwa mpinzani wako ambaye unaenda kukutana naye siku ya tarehe 25.
Mimi na sio neno moja, 500 neno 100 na mkabidhi. Akaa akijua Mandonga hana neno moja na sio mtu wa kupoa. Yaani kwamba ukinipiga kama nimekupiga na nikupiga nimekupiga tu. Mandonga Mtu Kazi ni mtu wa kazi. Kwa hiyo kizee hiki kikae kikijua, yaani Morogoro ngumi ya Ndoigi inamuhusu. Ni ngumi inayokata kona. Yaani ukienda kushoto unayo, ukienda kulia unayo. Unakwenda dukani kununua vocha yenyewe iko kichogoni hiyo. Na hiyo ngumi ikitumwa kama parapanda vile, huwa haimwachi mtu salama. Unajua parapanda likitumwa aliachi salama.
Mandonga, wewe umekuwa ni mtu ambaye maneno yako yamekuwa yakinakiliwa na watu wengi, watu wengi wamekuwa wakipendezwa na maneno yako. Unapopata nafasi ya kuzungumza au kutoa ushauri kwa wananchi, kwa Watanzania wote na dunia nzima kwa ujumla, utazungumza neno gani?
Bwana, mimi ushauri wangu cha kwanza ninachosema katika dunia, iwe Ulaya, iwe Tanzania, iwe Kongo, iwe wapi, kikubwa kinachomweka mwanadamu kuwa salama na mwanadamu wananchi wenzio kukubali, ikiwa watoto, vijana, wazee, wakina mama, yani wa aina matabaka ya aina yote, ili ya kuappreciate na ya kukubali. Cha kwanza kuwa na nidhamu. Cha pili, ukishakuwa na nidhamu, cha pili utakuwa ujue mkubwa yukoje, mdogo yukoje. Hiyo nafasi pia itakupeleka mbali na itakupa wakati mkubwa wa kujisikia raha katika dunia hii ya leo. Kwa dunia sasa inahitaji nidhamu kiasi kikubwa sana. Kwa hiyo nasema kwa Watanzania wote tunaosikilizana, wakiwa watoto, wakiwa watu wazima, wakiwa masela, yani tusiweke usela kwenye nidhamu. Tunapoheshimu wazazi wetu nyumbani, tunapoheshimu watu wa nje, na ndio tutapoheshimu katika maisha yetu ya nafsi. Kwa hiyo Mandonga Mtu Kazi, kikubwa kinachomweka katika dunia hii, kikubwa kinachosababisha Mandonga aheshimike, Mandonga akubalike, na kubalika sana watoto, na kubalika na watu wazima, wakina mama, wakina baba, wakina babu. Kuna mzee ana miaka 90 lakini anamkubali Mandonga Mtu Kazi kwa sababu ya nidhamu. Ukishakuwa na nidhamu ni jambo jema kwenye maisha ya leo. Kwa hiyo ushauri wangu mkubwa, tuwe na nidhamu, na nidhamu itakupeleka mbali. Hivyo tu.
Sawa, nini ambacho unamwambia Said Mbelwa sasa Karim Mandonga?
Sina mengi ya kusema, nilishafunguka yote. Nikirudia kama narudia mpira kwa kipa vile. Unajua mambo yakishakushinda unarudisha mpira kwa kipa. Mimi mzee lazima nikampige tu kivyovyote vile. Kwa sababu umri wake, amepambana mapambano mengi, ana rekodi yoyote. Kwangu mimi kama kibarua mgunda tu mzee. Yaani mimi nikipigwa kama nimekupiga na nikimpiga nimempiga tu. Ngumi ya Ndoige inamuhusu mkoa wa Morogoro.
Tahadhari gani lakini ambayo unakwenda nayo Karim Mandonga? Umezungumza sana lakini tahadhari gani ambayo unakwenda nayo kuelekea katika pambano la tarehe 25?
Hakuna tahadhari, ni kupigana tu. Tahadhari maana yake nini? Tahadhari maana uoga, tahadhari maana unaogopa baadaye ukiulizwa unasema nini? Wewe pigana tu. Linalotokea ndio linalokuhusu hilo mzee. Usiseme tu aliniotea kuoteaje. Wewe pigana. Ikiwezekana mpaka ufie ulingoni. Ndio jukumu la mwisho. Ikiwezekana uzimie ukainuka ICU. Yaani hapo tu wajua umepigana. Ila usiende kimchongo mchongo tu. Kwa hiyo mzee akaa akijua ni mjini Morogoro ni kupigana tu. Pu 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 imeisha. Mandonga Mtu Kazi.
Pu pu pu.
Imeisha hiyo.
Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii, au sio? Asante sana. Mazoezi afya.